Wasungu wa British Army wakiwa hapa huwa wanasaidia community sana, ndio livelihood, the leading livelihood ya community hapa, na wanasaidia sana hata kuliko county, kwa sababu wasungu wakija hapa wanaandika vijana kazi, wanashughulikia wa insurance, wanashughulikia wa health coverage, mambo mingi ambayo vijana shida vijana wako nao, hao wasungu walikuwa wanashughulikia. So kwa hiyo barua moja tu ambayo jamaa wameandika, wasungu wameenda na wameenda hivyo. Samburu community, Waso community wanataka sana British Army wa train hapa, na wametrain tangu sisi tukiwa wadogo, na bado watatrain. Na watu wetu wanapenda watu wa Britain kwa sababu wakija hapa wanakula pamoja na vijana wetu, wanatrain pamoja nao kwa msituni, wanalala pale vijana wetu wanalala, so hawana ule ubaguzi. So sisi tumesikia mbaya sana kwa wao watu au British Army kutolewa hapa na community hii ya Losesia. So ya pili, sisi kama community ya jamii ya hapa Waso tumesema hii board ya Losesia yote yote inafaa kwenda nyumbani. Sheria ya 2016 ya Land Act inasema board members wanakaa mwaka 3, only 3 years, baada hiyo wanatoka. After 3 years wengine wanaingia. So wao wamekaa, hii inaelekea 6 years na hakuna election imefanywa. Na sisi kama watetezi wake wa binadamu tunashangaa serikali ya county, Ministry of Lands iko wapi kuandika barua kwa land officer, kuandika barua ama kumpea amri aambie community au board ya Losesia waitishe mkutano. Sheria ya kwanza inasema kama wewe uko na shamba kwa hiyo group ranch, wewe unatoka unaenda na shamba yako, ufai kuingilia anything to do na mambo ya community, ufai kuingia kwa leadership ya community. Secretary wa hii Losesia yeye ni private rancher. Tunashindwa ni sheria gani inampatia ruhusa asimame kusimamia jamii kama secretary. Serikali iingilie kati hii mambo ya Losesia, bodi ya Losesia itoke, ibadilishwe, iwekwe ingine mpya, na sheria isifuatiliwe hivi kwamba chochote ambacho inafanywa kwa Losesia members wa approve, waseme kwamba ni sawa ama sio sawa. Kama ni sawa ipitishwe, kama sio sawa isipitishwe.
Hiyo uamuzi wa BATUK, kama tumekuwa consulted kama community, hatujakuwa hata consulted even a single time. Mambo ya BATUK ikifanyika huko, tunaaminingi kwamba kuna ile public participation committee wataitwa tuambue this is the way forward, hii ndio imesemekana. Lakini sisi community hatujawahi itwa mkutano yote ya public participation kuambua kwamba BATUK are deciding this. Tuliamini kwamba tuko na leaders ambayo tungesaidika nao, watusaidie dialogues zifanywe before ikuje kuwa worse. But unfortunately vitu hazija happen vile tulikuwa tunatarajia. Tukaona ni afadhali tuchukue jukumu mkononi letu. Poteza ofisi ambaye inaajiri vijana zaidi ya 500 kila arrangement ni kitu ya uchungu sana. Na kukuja kwa British hapa Samburu County haikuji kwa sababu ya wana Archers Post peke yake, inakuja kwa sababu ya entire Waso Ward. Kila mtu hapo ana benefit na mambo na BATUK. Kwa hivyo hii chakula ikipotea haituumizi peke yake sisi vijana wa Archers, inaumiza vijana mpaka wa Serolipi, Ndume na Ndonyowasin mpaka Lerata mpaka wafugaji wa Losesia wote wanaumia, kwa sababu unapata warani hiyo ndo pesa wakitegemea wakienda arrangement, British they pay well. Wakienda arrangement itakuwa kama 40,000. Murani kama huyu anaweza jiendeleza na hata afanye ndoa na aendelee kimaisha. Lakini unakuta saizi Wasamburu hawana mifugo. Saizi ni kiangazi baada ya kiangazi. Kwa hivyo kukuja kutupotezea kazi kama hii, utakuwa umetuweka in a real dilemma. Tutashindwa tutaenda wapi? Na tukijaribu kuangalia wale leaders tumekuwa nayo, ni kama tu ile maji imewekwa kwa mtungi. Wamenyamaza, we don't know the deal, hatujui ni nini inakuwa negotiated, lakini day by day things are getting worse. Kama juzi hiyo kambi ambayo inaitwa Mobtwiga imefika mpaka sisi sasa tunaajiriwa kazi ya kuenda kuanza kubomoa kambi. Hiyo ni kutuma big signal kwamba hakutakuwa tena na hapo.
For the last one year now, hatujawahi kuwa na any regiment ama any leg ya British Army hapa kwetu Samburu due to conflict between the board ya Losesia na BATUK. Kama vijana tumehangaika sana. Vijana wetu wengi huwa wanakuwa employed na BATUK wakikuja hapa Archers. So for this year now, for the last one year now, hatujakuwa na employment. Vijana wamekuwa wengi town, congestion imekuwa nyingi town, crimes imekuwa nyingi due to this lack of employment ambayo inaishia, ambayo inapotelea kwa watu wawili ama watu watatu. Na hawa watu ni currently board ya Losesia. Hii board ya Losesia imeamua kufanya kazi mikononi mwao, wameamua kusema they don't Want to know about the community who have elected them. They have decided now to take the duties on their hand. County government under leadership of Jonathan Lelelit, tunataka kuona election ya Losisia ikiwa imefanyika kabla mwezi wa 4. Tafadhali bwana governor, hii election ifanyike. Tunataka utoe amri kabisa, ucommand huyo officer ya land afanye election ya Losisia. Without that, sisi vijana ya hapa Arches tutakuwa tukiwa kwa dim, tutakuwa kwa dark na hatutawahi ona development.